Sijui tuambia ya bottom up. Sababu unajua wale wanakashifu huu mpango wa bottom up na wa empowerment ni wenye bado hawajaelewa tunafanya nini. Na ni vizuri tuwaambie, wakati tulikuja tukawaomba kura, tuliwaambia agenda yetu ama mpango wetu wa kazi unaitwa Bottom Up Economic Transformation Agenda ama BETA, BETA. Lakini wengine walisikia ile tu tulikuwa nasema kwa campaign ati bottom bottom, si tulikuwa tunasema hivyo, na wakafikiria mambo ya bottom up ni mambo ya kusema wakati wa campaign, na campaign ikiisha tunasahau. Lakini mnakumbuka rais akituambia ya kuwa bottom up economic transformation agenda ilikuwa ni mpango wa kazi ambayo atafanya akipata nafasi ya kuongoza Kenya. Na sababu mlitusaidia hata hapa mkatupea MCA wa UDA, rais akapata serikali na tukaungana sisi wote, na hata sasa imepanuliwa ikakuwa ya broad base. Na umesikia hata wale wenzetu ambao walikuwa Azimio wakikiri ya kuwa kwa bottom up economic transformation agenda ambayo ilikuwa manifesto ya Kenya Kwanza, pia kwa manifesto ya Azimio kuna mambo ambayo yalikuwa yanaambatana kama ujenzi wa manyumba, affordable housing, ujenzi wa masoko kama hii inajengwa hapa ya ESP hapa kwenyu Kathiani, si imeanza? Na najua iko about 10 to 14%, and within a period of 9 months hiyo soko ya Kathiani itaisha. Na hizo soko, mnakumbuka rais akitembea kila mahali alikuwa anaambia wamama mboga, wewe mama mboga ambaye unanyeshewa, wewe mama mboga ambaye unachomeka kwa jua, unapigwa na vumbi kando ya barabara, tutakutoa kando ya barabara, tukutoe mahali unanyeshewa, mahali unachomwa na jua, tukujengee soko ya kisasa ambaye hautanyeshewa, hautapigwa na vumbi, iko na stall, uweke stock yako pale na uuzie kwa soko ya kisasa. Hayakuwa maneno ya campaign, lakini wenzetu wengi, sababu wa Kenya tumezoea campaign inafanywa, tunaambiwa maneno mfululizo pa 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 pa. Campaign ikiisha tunaacha mambo ya wananchi, tunaanza story ingine. But the president affirmed that the bottom-up economic transformation agenda or bottom-up was not mere campaign sloganeering. It was a plan for work. And that is why it was put in our manifesto. Na hiyo manifesto akatuambia, manifesto sio gazeti ama kitabu ya kusoma alafu utupe. Ni mpango wa kazi ambayo mtatekeleza. Na hiyo ndio kazi rais alianza kutekeleza. Mnakumbuka akichukua hatamu ya uongozi, hata aliyekuwa naibu wa rais pale Kasarani, siku ya kwanza, day one, alisomea aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta sana, vile uchumi acho ikiwa mbaya, hakuna pesa, na nyinyi wote ni mashahidi. Unga tulikuwa tunauziwa shilingi 260. The cheapest was 235 for a 2 kg bag of maize flour. Fertilizer ilikuwa shilingi 7,000 mfuko ya 50 kg. Mafuta ilikuwa karibu shilingi 200 kwa lita, mafuta ya gari. Dola yetu ilikuwa 167. Leo dola ni 127 to 129. Ile unga ilikuwa 260, sasa ni 100 plus, 120, 130, 140, hapo nusu ya ile bei ilikuwa. Ile fertilizer, mnakumbuka tukifanya maandamano mwaka huu wa 2023, tukasema ni maandamano ya sufuria revolution. Mukuririkana? Unga revolution. Ithe tiguo twaugaga? Na rais akaambiwa subsidize bei ya unga ama tuvae sufuria kwa kichwa mpaka wewe usubsidize unga. Akatuambia kwa mpango wa Kenya Kwanza, kwa manifesto yetu, hatukuwaahidi tutasubsidize unga, Tuliwaahidi tutasubsidize bei ya mbolea ili mkulima aweze kuzalisha chakula zaidi, bei ya unga naturally iteremke. Na hiyo ndio tulifanya. Bei ya fertilizer sasa ni 2000. Inaitwa muolio. Si mlikuwa nyinyi watu wa muolio? Sasa muolio wakulima wanazalisha chakula sababu kuna fertilizer ya bei ya chini ambayo iko subsidized na serikali. Bei ya mafuta imeteremka, sasa iko karibu 170 na inaendelea kuteremka. Na tunaomba Mungu, hatujafika, Mungu atusaidie tuteremshe zaidi, bei ya chakula ishuke zaidi, mafuta ishuke zaidi, hata dola ishuke zaidi, hata kama sisi wakulima wa kahawa saa ingine tunaumia ikishuka sana, si ndio? Lakini hayo yote yalikuwa kwa mpango wa bottom up economic transformation agenda ama manifesto yetu. Rais pia akatuambia mabarabara mingi zilikwama kwa ile serikali walikuwa na Uhuru Kenyatta, sababu uchumi haukuwa na pesa. Sasa mwaka huu mumesikia rais akitangaza na akasema sababu ameweza kudhibiti uchumi, hata barabara zetu zenye zilikuwa zimekwama zitafufuliwa ama zitaendelea kujengwa. Si nyinyi ni mashahidi hapa, kuna barabara zilikuwa zimekwama Ya Kathiani kwenda mpaka hapa Kaani. Na nyinyi pia mnajua kutoka Kathiani, kutoka Keno mpaka Kathiani imejengwa, si ndio? Ndio inajengwa na contractor mwenye alikuwa, si ndio? Sorry, Kathiani, Keno mpaka Kathiani contractor ndio alisimama, si ndio? Na pia kuna ya Kaseve kwenda Muthithi na Kaseve, si ndio? Na kuja kutoka Kathiani kwenda Kaani. A total of 36 kilometers. Si ilikwama? Ilikwama, haikukwama? Na haikukwama sababu hamfai kupata barabara. You deserve to get roads just like people in my constituency in Kikuyu deserve to get. Kama mtu Kikuyu anapata barabara, hata Wakathiani apate barabara. Si mnalipa ushuru tukilipa? Si mnalipa ushuru watu wa Kisumu wakilipa? Maendeleo ni haki yenyu. Kweli si kweli? Na wakati rais alituambia na tukaambiwa sababu uchumi umezorota sana, hizi barabara zilikuwa zimekwama, wacha tufanye bidii tutafute pesa. Sasa nataka niwaambie yule contractor akiwa huyo barabara ameanza kumobilize arudi kwa barabara ajenge, na nimeongea na Director General wa KeRRA, ananiambia within 9 maximum 1 year hiyo barabara itakuwa imefika Kaani, imejengwa, imeisha. Sio ndio kazi mlichagulia viongozi? Ama mlichagua viongozi waletee story? Tukuje sasa tuambie tena, oh, ilienda ikawa. Ni barabara kama hiyo iishe, pia mkulima aweze kutoa chakula yake kwa shamba apeleke kwa hiyo soko inajengwa Kathiani. Mwenye hana mahali ya kulima aingie kwa soko anunue chakula pale kwa soko, si ndio? Na pia hiyo soko ikijengwa ya Kathiani na zile zingine zinajengwa in total in Machakos County, soko zenye ambazo zimekuwa awarded zinajengwa ni soko 13, na kuna mbili kubwa ambazo ziko kwa stage ya planning, moja Yatta na ingine Machakos Town, za karibu milioni 350, 370, 350 to 370 million, ili wakulima wa Machakos wakizalisha chakula, mama mboga wa Machakos, kijana wa Machakos, mfanyabiashara wa Machakos apate Ati na hata soda na ile chakula iko na mchele na chapati ni ya wageni wa Nairobi. Nyinyi na maji ni ya watu ya Nairobi. Nyinyi watu wa hapa kijiji tukae kando tungoje wageni wafa. Lakini sisi ndio wenye. Sasa tunataka kusema wale tuko Nairobi, isisemekane mama mboga wa Kathiani, mchuzi mdogo mdogo wa Kathiani mwenye alikuwa anauza kando ya barabara, Mimi siwezi toka Nairobi nikuje ninunue kando ya barabara ati sababu mboga ama matunda iko na vumbi. Ile mboga, matunda, chakula ingine hata kama ni viazi iko kwa soko. Soko ni safi. Hiyo soko iko na cold room ili hata matunda ikibaki mama anaweka kwa cold room. Mama kama ako na mtoto mchanga kama huyu naona analia kama saa hii huyu analia au anacheka, si kulia. Ananichekesha na nikasichana na mimi ni baba ya wasichana. Enda pale upewe 5,000. Iko mtu yangu hapo atampea 5,000. Si mimi ni baba ya msichana? Sio yako kasichana nilifikiria kanalia. Lakini nilikuwa naambia mtoto akilia kama wa huyu mama, na huyu mama ni mama mboga. Sio kufanya ile mambo ya kunyonyesha. Sasa si ataweza kunyonyesha mtoto? Lakini akinyonyesha mtoto akiwa sokoni, sio kujifunika na shuka ati anyonyeshe mtoto. Kwa hiyo soko ya Kathiani kutakuwa na room ya huyu mama kunyonyesha mtoto wake. Mtoto akinyonya anarudi kazini na analalisha mtoto pale, si ndio? Matunda yake ikibaki anaweka kwa cold room. Kwa hiyo mpango ya masoko ndio hii kazi ambayo tumeitiwa hapa leo inashikania. Nĩ mũranyita andũ aitũ? Nĩ mũranyita? Kana njarie Gĩkũyũ? Nĩ mũiguaga Gĩkũyũ? Nĩ mũiguaga? Ĩkũnyita nĩ mũnyitaga Gĩkũyũ mwaigua? Mũiguaga na mũkanyita. Rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, thoko ya Kathiani yakwo rĩ, mũtumia ũyũ matunda make matigara kana nyeni ciake akaiga cold room, kana gaka karĩra agathiĩ agakongithĩria karumu special ga crib ga ciana na gagakomio hau, mũtumia agacoka wĩra-inĩ wa thoko ĩyo yakwo yarĩka. Ti Kimani wa Ichung'wa kana Kawaya aume kwao tondu ena mbeca aume Mwara, kana Kimani wa Ichung'wa aume Gĩkũyũ tondu nĩwe wĩna mbeca, oke stall iria igwakwo thoko-inĩ ya Kathiani ituĩke atĩ mũtumia wa Kimani wa Ichung'wa nĩwe ũkũheo gatuka hau akomborithagie mũtumia ũyũ. Si hivyo ndivyo mambo huenda? Sasa nikio tũrauga twĩke empowerment ya mama mboga. Thoko yarĩka, mama mboga wa Kathiani ũyũ wĩ haha akorwo nĩwe mwene nduka ĩrĩa ĩ thoko-inĩ na ndegũthiĩ gũkomborithio nĩ mũndũ, kana tiguo? Hiyo ni haki, sio haki? Sasa ndio mimi nauliza, kama tunapanga, nyinyi mjiunge kwa vikundi, kama ni wa mama mboga, kama ni wazee wa biashara, kama ni vijana wetu wa bodaboda, ama wale vijana ambao ni hawkers, wachuuzi wadogo wadogo, wajiunge kwa vikundi, tuchangishe pesa ili tuwaongezee stock ya ile biashara yao. Mwingine anakuja anawaambia, oh, hiyo pesa ya Ruto na akina Ichung'wa na Kawaya ikija kuleni, sijui mfanye nini. Hii pesa sio ya kukula, hii ni pesa ya biashara. Uongeze stock ili soko ikikamilika upewe duka pale kwa soko. Tunawakosea tukichanga. Tuendelee tusiendelee? Tuthie na mbere, tucangithie mbia na cioneka ingĩ ona iria tũgũtigĩte na atumia aitũ tũgĩre, kana tiguo? Nigetha mũtumia wa Kathiani, mwanake wa Kathiani, mũtumia wa gũkũ Kathiani mĩtamboni atuĩke nĩwe ũgũkorwo e mwene nduka ĩrĩa ĩgakwo thoko-inĩ ya Kathiani. Ama mnataka hizo soko zikikamilika zikuwe ni mabwanyenye na matajiri ndio wanapata maduka huko? Sasa wale unasikia wanatuambia, oh, wacheni kupatia wananchi pesa. Sisi tunawaambia sisi hatuna pesa ya kuhonga mtu, lakini pesa ya kuboresha biashara za wananchi tuko nazo na hatutaacha kuwapea. Kama walifikiria watatupigia kelele tuache, mnataka tuache ama tuendelee? Tuendelee ama tuache? Hebu nione wenye wanasema tuendelee, tusonge, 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 tusonge. Sio ndio tunasemanga? Si unasikia wakisema, oh, sijui ni ya Kasongo. Kasongo ni sawa, si alikubali jina? Na tukaambia mkimuita Kasongo tunasema tusonge na nani? Tusonge na Kasongo, si ndio?
Sababu haja yetu ni maendeleo. Kana tiguo? Na haijalishi ulipigia nani ama nani kura. Si kuna wenye walipigia mzee Raila Odinga na timu yake. Kuna wengine walipigia wengine, hata sikumbuki presidential candidate wengine akina Mwaura. Ai, gũkũ nĩ mwaheire andũ a bangi inyuĩ. Iko mtu alipewa Wajackoyah kura hapa? Eh? Eh? Lakini ile mambo ya bangi msiingie, si ndio? Na tuambie vijana wetu, tafadhali vijana, si hawa vijana ni wetu. Mambo ya pombe, mambo ya bangi na madawa ya kulevya inadhuru wa. Sasa wale walikuwa wanatuambia sijui bangi ni dawa. Lakini ni haki yako kupigia mwenye unataka ku. Lakini mwenye amechaguliwa, si ni William Ruto alichaguliwa? Ako na deni ya watu wa hapa Kathiani. Ako na deni ama hana deni? Uwe ulimpigia kura ama hukumpigia, ni lazima akufanyie kazi, si ndio? Iko shida rais akiwafanyia kazi? Sasa wale wengine nasikia wakiulizwa, oh, agenda yenu ni nini? Wanasema William Ruto. William Ruto amefanya nini? Wanasema one term. Eh? Mumewasikia? Ukimuuliza mpango yako na watu ya Kathiani, mama mboga wa Kathiani, ukija uambie mama wa Kathiani one term, maisha yake imeboreka namna gani? Barabara yake ya Kathiani kwenda Kaani imeisha ama haijaisha? Soko ya Kathiani imejengwa ama haijajengwa? Affordable housing Kathiani ili ipe hawa vijana wetu ajira iko ama haiko? Si hiyo ndio mambo muhimu jameni? Ndio tumewaambia nyinyi endeleeni kusema one term, sisi na sisi tutaendelea kusema bottom up, na tufanye kazi na mtu ya bodaboda, vijana wetu, wa mama wetu, tuboreshe maisha yenyu. Tuthie na mbere kana tutigithie? Tuthie na mbere kana tutigithie? Mauga one term mũrĩmeraga atĩa gũkũ? Ati mauga one term mũriugaga atĩa? Wakisema one term ati mnasema mtawaambia nini? Two term. Ni inyuĩ mũrauga? Watu wa Kathiani ni nyinyi mnasema? Hebu nione kwa mkono wakisema one term mnawaambia nini? Wakisema one term mnasema? Ati Kathiani mmesema? Two term ya nani? Two term ya William Ruto. Yule mtu ya watu ya mama mboga, yule mtu ya masoko, yule mtu ya manyumba, yule mtu wa kusukuma barabara na kuunganisha stima. Na mnajua huyu Kawaya si ni neighbor yenu hapa, ni jirani. Mnajua wakati amekuwa chairman wetu wa bunge wa kamati ya stima, ametusaidia mpaka hapa Kathiani kama majirani wema kuweka street lighting, si ndio? Town yetu ya Kathiani kuna zingine alisaidia kuweka high mast ili kwa masoko zetu hata biashara ifanyike usiku, si ndio? Mimi nimekuwa nikisikiza ndugu yetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na miaka yote Kalonzo amekuwa akiomba kura, amekuwa akiongea about a 24-hour economy. Kweli si kweli? Mlimoigua Kalonzo akiaria ũhoro wa 24-hour economy? 24-hour economy ni hiyo kazi Kawaya amesaidiana kuweka street lighting kwa Kathiani, si ndio? Ili kwa soko ya Kathiani na hizo soko zingine ameweka high mast wakiwa na waheshimiwa wengine hapa, watu wanaweza fanya biashara hata jioni na masaa ya usiku, si ndio? Ili tuboreshe maisha yetu. Niguo andũ aitũ. Rĩu niĩ to no njarie haha gũkĩerĩ. Na nĩ mũĩ ndĩraria mũno nĩkĩ? Nĩ mũĩ ndĩraria mũno nĩkĩ? Ndĩmũrona nginya mata nĩ manjirie gũka gũkũ kanua-inĩ. Mũreciria ndĩraria mũno nĩkĩ? Eh? Mũtiũĩ? Ndĩrenda Kindiki tondũ nĩ arĩkia mũcemanio ũrĩa auma Nairobi akorwo akinya, nĩgetha atũrehere kĩrĩa tũkire kũbanga twanjĩrĩrie wĩra ũrĩkũ ũcio, kana tiguo? Nĩ mũĩ Kindiki? Nĩ mũmũĩ? Professor Deputy President witũ nĩ arĩoka gũkũ? Si sasa leo anafika hapa? Na si mnajua lazima akifika ametumwa na rais mwenyewe tufanye hii kazi ilituleta hapa, kana tiguo? Na wĩra ũyũ wothe tukiruta, Hiyo kazi yote ambayo nimewaambia, iwe ni kujenga soko, iwe ni kukamilisha hiyo barabara yenu ya kwenda mpaka Kaani kutoka Keno. Hizo mabarabara zinaunganisha mkulima na mnunuzi, soko na wakulima na wanunuzi, au sio? Affordable housing ikija, ina hizo manyumba za ghorofa. Simuliona rais akipea watu hapa Embakasi Mukuru, na nĩ mũĩ kũrĩa Embakasi kũrĩ andũ a Ukambani aingĩ mũno, githĩ tiguo? Ciana cianyu iria cikaraga Embakasi, mwana ũcio auma gũkũ oka Nairobi, mimi ni landlord hapo Nairobi. Watoto wenyu wakitoka hapa wakuja Nairobi, wanakuja wananilipa rent, kana tiguo? Na njiguaga wega ma tũbeca twa rent, lakini mtoto wako hata anilipe rent miaka 50, nyumba yangu hakuna siku itakuwa yake. Kweli si kweli? Hii ya Mukuru, si mko na watoto wenyu wako hapo Embakasi South? Mko na watoto wenyu wako kwetu Kikuyu, mko na wengine wako Kisumu. Haya, napewa update mahali amefika. Nĩ aroga Nairobi ndagĩka twendie ha 15 ũguo haha, kana tiguo? No ndikwaria icio to nginya tũgĩkatike hanini kamũiroke, thĩ tiguo? Rĩu nyuma ha ngũmũheaga mũhahĩ ũrĩkũ? Ngũmwĩraga cia nyũmba, ithe tiguo? Kijana yako ama msichana wako aende Nairobi ama aende Kisumu, akipata nyumba ya affordable housing, hiyo nyumba atalipia miaka 15, miaka 20, na analipa pesa chini ya yenye angenilipa mimi kama landlord. Nyumba yangu hapo Nairobi bed sita ni 12,000, 13,000. 2 bedroom pale Mukuru ni 7,000. Hiyo ya serikali ya 2 bedroom akilipa 5,000, 7,000, hiyo nyumba baada ya kulipa miaka kadhaa, nyumba inakuwa ya mtoto wako. Yangu ataendelea kunilipa, mimi niendelee kujenga zingine, niendelee kutajirika, na yeye aendelee kuwa maskini, sababu hana chake Nairobi. Sasa mumesikia wengine wanatuambia tukishika serikali hii affordable housing tutafutilia mbali. Why? Sababu sisi viongozi ndio malandlord. Niguo kana tiguo? Ni mũreciria he MP haha ũtarĩ nyũmba cia gũkomborithia? Wako nazo ama hawana? Wamejenga hapa Kathiani ama tumejenga Nairobi? Sasa tunawaambia tutafutilia mbali affordable housing ili sisi tuendelee kutajirika, watoto wenyu waendelee kuwa fukara. Nigetha ciana citũ nĩcio igatha ciana cianyu. Kaĩ inyuĩ ciana cianyu itangĩathana? Si wanaweza ongoza? Sasa tuendelee na hiyo affordable housing. La mwisho nikimalizia, mumeona ile hasara tumepata Nairobi na sehemu zingine, Nyeri, hata kwetu Kikuyu. Mumeona huko kwetu Kikuyu, hapo Dagoretti, watu wamevamia mpaka police station wakachoma. Wengine wameiba bunduki. Bunduki 5 ziliibiwa hapo Dagoretti. Nimepokea habari leo asubuhi, moja ya zile bunduki ziliibiwa hapo na ikashikwa juzi. Already within 2 days ilikuwa imefanya robbery Naivasha. Mimi nataka niwasihi, hii Kenya ni yetu sisi wote. Tusikubali kuchochewa mambo ya vita na vurugu. Sisi viongozi, na mmeona vile nchi zingine za Afrika huenda mambo yakiharibika hapa, wenye watateseka zaidi ni nyinyi, hasa wa mama na watoto. Kweli si kweli? Viongozi wote wanaingia mandege na watoto wao na familia zao, wanaenda Dubai, wanaenda Amerika, Uingereza, na wako na vitu huko, wanaenda kuishi wapi? Sisi tunaachwa tukichinjana kama kuku. Si umeona nchi jirani zetu zingine? Sudan, 4-5 years ago, Sudan was a nation like Kenya. Leo Sudan hakuna nchi. Kweli si kweli?
Na ni sababu ya siasa. Na tumesema hakuna mtu hana haki ya kuprotest ama kufanya maandamano. Lakini kufanya maandamano sio kusema uzuie huyu mama na ako na mtoto mchanga afungue soko lake, auze, apate pesa ya kulisha mtoto wake. Kweli si kweli? Maandamano sio kusema uvamie kituo cha polisi, ofisi ya DC, ofisi ya chief, uchome, na hiyo ofisi ni wewe inapea huduma. Si ni kweli? Na nataka nikubaliane yale rais alisema juzi. Ni lazima tutengeneze sheria ambayo itatuelekeza vile tutafanya peaceful and unarmed processions and protests in our country. Ili kama kuna maandamano, tuseme tunafanya maandamano hapa Kathiani, tuseme tutatembea kutoka Kenol twende mpaka Kathiani, si ndio? Na masaa yetu itakuwa saa 3, ikifika saa 6 to present petition kwa DCC ama kwa mbunge wetu wa Kathiani pale kwa ofisi yake. Kama tunataka atuongeleshe, atuongeleshe, na kila mtu aende za. All civilized nations and democracies, that is what happened. And I want to say and confirm that when the Ministry of Interior finishes with the work they are doing to draft a draft law on how to regulate our ways of picketing, demonstrations, or holding processions, to designate areas where we can do our picketing peacefully, to designate times we will do, and even levels of officers who would receive public petitions and listen to members of the public. The National Assembly is ready and we are willing to ensure that we legislate a law that we will ensure that in future, and not in the distant future, that we can have peaceful demonstrations, processions, and picketing in our country without any loss of life or without any loss of property. Si ni vizuri tutengeneze sheria? Because laws are made for man, and laws are made to create order in society. And we have seen from the recent acts that a culture of disorder, a culture of anarchy is creeping into our democracy, and we must ensure that we regulate how we conduct our public affairs even when we want to protest. Eh? Njaria Gĩkũyũ. Eh? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, tũtigathũkangie indo. Kana tiguo? Mwacina wabici ya DC gũkũ Kathiani rĩ, Kimani wa Ichung'wa nĩagoka kũheo service hau nĩ DC? Mwacina borithi yanyu rĩ, William Ruto nĩagoka kũhoya ũteithio wa borithi? Ĩwe ng'ombe yaku yaiywo gũthiĩ kũ? Si unaenda kwa hiyo polisi? Alafu tuicho? Ndio tunasema sisi kama viongozi wenyu mtukubalie Wizara ya Interior wakitengeneza sheria ambayo wamesema watatengeneza ya kuhakikisha kama tunafanya maandamano of peaceful processions, tumeweka sehemu kama ni kwa town zetu mahali watu wanaweza kusanyika kwa njia ya amani. Kama wako na petitions wanataka kupelekea viongozi wa serikali ama mtu yeyote, waambiwe mtapeleka mahali fulani. Maafisa wa serikali wenye watapokea petition yenyu ni afisa kiwango fulani kwa ngazi za serikali, na akipokea tunasema masaa yetu ya maandamano ni saa hii mpaka saa hii, na hakuna mtu kufunga barabara. Sasa tunalia barabara ya Kathiani, si ndio? Kenol kwenda mpaka Kaani, si tunalia ilikwama. Now imagine hiyo barabara ijengwe. Hivyo tumesema na mwaka moja iishe. Next year tuseme tuko na maandamano. Tushike tairi, tuhakishe barabara ipate mashimo. Ithuke, no kariha bara ĩyo. Ithuĩ to ithuĩ. No mbeca citũ. Niĩ ndaigua ta ndamũhe mũhahe mũingĩ mũno ũmũthĩ. Nĩ mũkwenda ndĩrĩcoka? Njoke rĩngĩ? Nĩ mwanjĩra njoke rĩngĩ? Nitembee tena? Tuendelee na hii empowerment. Nyinyi ndio mnatupea ruhusa tuendelee na empowerment. Tusisikize kelele. Tuendelee na nyinyi.
Na nyinyi, mimi mmesikia nimewaambia hiyo kazi ya empowerment inaambatana na manifesto yetu ya Kenya Kwanza, si ndio? Pia inaambatana na yale mambo hata ndugu yetu Kalonzo Musyoka amekuwa akisema ya 24 hour economy, si ndio? Sababu la muhimu, baada ya miaka 5 tutakuja tuulizane, wewe William Ruto na Kindiki, nchi yetu tuharibie hawa watoto wetu nchi yao ya kesho, kana tiguo? Let us keep our kana tiguo andũ aitũ? Ũnginyie hau niĩ tondũ wa sports wa Basil, ili hata vijana wetu ambao wako na talanta waweze kuingia kwa sports academies nginya kwĩ ndagĩtarĩ na angĩ magateng'era tondu mwĩna irĩma tuku megũtũkũria. Sorry nĩ ndaria mũno, ngugaga mũnjohere nĩ kũmũhe rirwo ũguo nĩguo ndombirwo. Ndĩmũtigua rĩngĩ ona nĩ numagwo ngetwo rĩngĩ ngetwo wa mndonyi atĩ nĩ ũndũ wa saa ingine rĩngĩ ona nĩ njĩtagwo mũka wa Ruto atĩ nĩ nũmĩrĩire Ruto mũno ta ndĩ mũka. No ndĩmeraga.